Niambie, unafanya nini?
Samahani.
Samani ya nini? Mbona unaingia kwenye paga ya watu bila hodi?
Sikujua kama ni pagalani kwako, samahani.
Tulia hivyo.
Sina kitu.
Unasemaje? Una kitu.
Basi basi basi.
Siku nyingine ukiingia kwenye nyumba za watu, omba ruksa kwanza. Nyanyuka. Nyanyuka.
Nyanyuka.
Tulia hapo hapo, naweza kwambia nyanyuka.
Baba.
Utakuja kutoa malinda hayo.
Ah, sister. Naona mpata chai hapa na vitafuno. Vipi, nije niguseguse hapa?
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Vipi mzee? Mbona unakuwa kama una dudu ambao wanakutambaa kwenye mwili na kufanya unakosa confidence ya kuongea?
Yaani nashindwa hata nianzaje bro.
Hapo hapo ambapo umefikiria kuanzia inabidi uanzie hapo hapo.
Kikweli mimi sehemu naoishi wameniibia vifaa vyote. Yaani hivyo unavyoniona mdogo wako. Yaani sina akiba yoyote ile, lakini pia hata nguo pia. Nimebaki na hizi hizi tu nguo. Yaani inamaanisha hapa nilipo nipo mtupu.
Pole. Sasa mimi kuna kitu sijakielewa. Wewe kuibiwa nguo, kuibiwa vitu vyako vya ndani na hiyo safari ambayo umefunga huko kutoka ulipotoka mpaka kuja hapa vinaingiliana nini?
Mimi nilichokuwa naomba bro, yaani unipe hifadhi tu ya muda mchache. And then mimi nikiweka mambo sawa, nitarudi mtaani tu. Nitajitegemea bro.
Mama nishangaa. Unajua watu kama mimi Tanzania hii tupo wachache sana. Tena inawezekana mimi ndo nikawa mwisho duniani. Unajua siku zote mkaa bure sio kama mtembea bure, ndo kama hivi. Unakula bakula. Unakula. Wenyewe mnaionaje hiyo? Tule jamani, tule. Umekaa mbada hunywi chai. Cheers basi. Jamani, tunywe chai, mbona mnashangaa? Hapo kwanza nicheke. Ndio umenisusia chai? Ukisusa sie tuanywa. Vipi dada White? Wewe ususi? Haya. Mimi nenda. Nenda kuja kila siku eh. Unajua nilikuwa sina ratiba kwenda kula la nini. Sema nimepita kwa majirani wema hapa. Nimekutana na surprise. Sasa sie tunywe chai. Sasa mbona mnanishangaa tunywe chai? Aya, kama mtaki. Wanacheka. Na pia nikichanganya itakuwa sumu. Ngoja ninywe ya kwako, ninywe na ya dada yako.
Alex, mimi nadhani wewe ni mtu mzima. Na najua fika siku zote huwa unakijua unachokifanya. First time ulipotoka hapa, mimi niliamini najua unachokifanya ni nini.
Na ulijua faida zake ni zipi, hasara zake ni zipi. Sasa sioni kama kuna sababu ya wewe tena kurudi hapa kuja kuniomba uje kuishi hapa. Kwa kipi ambacho umekisahau? Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe hauna nafasi tena kuja kuishi hapa nyumbani kwangu.
Lakini bro, unajua mimi ni damu yako. Lakini pia mimi najua kukosea sio kosa, kosa ni kurudia. Huwezi kuwa mtu sahihi pasipo kukosea. Mimi nachoamini dunia ishanifunza. Nachokuahidi unipe tu nafasi niishi hapa. Takupa impact ambayo ni positive. Mimi sitakurudisha nyuma kama nilivyofanya before.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unachokiamini wewe na ninachokiamini mimi vitu viwili tofauti kabisa. Mimi desturi yangu huwa inaniambia tupende kujifunza kupitia makosa ya watu, lakini tusipende kujifunza kupitia makosa yetu sisi wenyewe, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshachelewa. Kwa sababu hujui hilo kosa ambalo unategemea ujifunze kupitia hilo kosa litakuwa limekuadhibu kiasi gani. Na huu ndio mfano pekee ambao unakuja kwako. Makosa ambayo unategemea kufunza ni makosa ambayo yamekuadhibu, ambayo yamekufanya upoteze kila kitu katika maisha yako. Mimi huwa sipendi kurudia rudia sana mazungumzo. Nikizungumza huwa nimemaliza. Ndio desturi yangu. Wewe hauna nafasi tena ya kuishi katika himaya yangu leo mpaka kesho kiama. Abadan.
Lakini bro,
Nadhani unaifahamu vizuri akili yangu. Sasa kabla sijafikiria kufanya kile ambacho nafikiria kukifanya, naomba tu kistaarabu uondoke nyumbani kwangu. Lile geti ambalo umepita ukaingia hapa ndio hilo hilo ambalo unatakiwa kupita ili utoke urudi ulipotoka. Nadhani tumeelewana. Alafu sikia, next time hapa paone kama kituo cha polisi.
Chukua na wewe.
Sasa kufanya. Sasa mbona jisahau sana dogo?
Shida ya nini mzee?
Ila kwangu
Ah, we tulia bana wewe. Inakuwaje la kwako? Wa chali yangu, unajua kama wewe ni chali kabisa. Unachukuaje mandazi matatu na nini hivi? Afu kingine, wewe si umesema unaumwa tumbo mzee. Sasa unakulaje kupitiliza? Wewe unatakiwa ule kidogo ama ile anakutosha.
Kanu nakuzingua sasa hivi. Mimi na njaa hapa. Sitaki unipotezee muda.
Kwani mimi ndo sina njaa?
Sasa mbona jizima data? Si mimi kakako eh?
Oh, kaka yako wewe. Wa tulia. Tulia mwanangu, mawili anakutosha.
Oa nyi wazee.
Samahani kaka, nimezunguka sana nikitafuta kazi lakini sijabahatika kupata. Naamini wewe ndio hatima ya mizunguko yangu.
Ni msaada gani ambao unahitaji kutoka kwangu?
Nisaidie tu nipate kazi bro, naona wewe uko vizuri nini.
Sasa kaka, mimi ndio kwanza tumekutana hapa. Sikufahamu, unifahamu. Wewe nani amekwambia mimi naweza kukupatia wewe kazi?
Unajua bro, mimi toka jana sijala chochote. Nisaidie basi, kama huwezi kunipatia kazi, nipate hata buku tu ya kupata chakula.
Sasa mimi hapa nilipo sina keshi, alafu niko out of time sana. Kwa hiyo pole sana ndugu yangu. Sina time.
Lakini
Vipi, mbona kelele nyingi? Kuna shida gani kwani hapa?
Kia tununua mandazi matano. Afu kabaki tukagawanya mawili mawili, kabaki limoja. Afu mimi natakiwa nile kwa sababu kakake.
Usimsikilize huyo mzee. Huyu chali anaumwa tumbo. Na sisi tumenunua mandazi matano tukagawana mawili mawili. Ili moja natakiwa nile mimi kwa sababu mshikaji anaumwa. Sasa yeye anataka yote.
Tulieni kwanza basi. Nigeni ulandazi. Eta basi ulandazi babu, mbona ona king'ang'anizi ndugu yangu. Umeona liandazi? Mtapata watu wawili. Sasa ilikuwa matano. Mawili umechukua, mawili umechukua. Liandazi nalikata katikati. Kipande kimoja nitakupa wewe, kipande kingine nitampatia brother. Sawa? Sawa. Sasa msiwe mnagombana.
Unaona sasa?
Unajua che mambo ya kishamba.
Wewe chali unazingua wewe. Kwa yule mpuuzi kachukua andazi ile alimuhusu kwa sababu yako.
Empoliwe male dike.
Labda
Dafeti,
Nimefurahi kukuona.
Wewe tena kama mada zako zile sitaki hapa. Kama unajibu unaweza ukaongea.
Lakini Konso, kwani kibaya ni kipi? Mimi nimekosea nini hadi unatumia lugha kali kama hiyo? Lakini pia unajua unazidi kunifanya nijihisi kama binadamu ambaye ana madhaifu ambayo hayawezi kubadilika kabisa. Hebu jaribu kubadilisha moyo wako basi. Kuwa na moyo ambao unajali hata hisia za watu wengine.
kwanza mimi nitangulize samahani kwa sababu ilikuwa nikupite kutokana na kwamba nilikuwa na mawazo. Naomba unisamehe.
Usijali Labani, yaani kwa unavyoonekana kabisa unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Nashukuru kwa kuwa mwelewa.
Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nazunguka zunguka tu.
Unazunguka zunguka tu kivipi?
Bora tu zingelikuwa changamoto zile za mwanzo. Lakini kwa sasa hivi kuna matatizo ambayo yameongezeka zaidi ya yale yale ya kwanza. Yaani yule brother niliokuwa nakaa naye pale alikuwa ametoka akaniacha mimi. Lakini na mimi kwa bahati mbaya au nzuri, niseme mbaya tu kwa sababu nilivyotoka tu ile narudi nakuta chumba ni cheupe, hakuna kitu kabisa.
Unajua fika namna gani mimi nimekufuata mara kibao. Hiyo inadhihirisha namna gani mimi nakupenda. Kwa unakuwa hivyo Konso.
Nikwambie mara ngapi pende kunielewa? Kama huna mada zingine naomba tu ukae kimya, naomba niondoke. Simu yangu. Simu yangu. Simu yangu. Simu yangu.
Na bro alivyorudi sikuwa na cha kumwambia, tayari sijui waliingia wezi wakafanya hivyo, mimi sikuelewa ni njama gani iliyofanyika pale. Lakini mpaka sasa hivi mimi ni tayari nimefukuzwa pale.
Kwa nini kakako unachukua maamuzi magumu kama haya? Na najua kabisa wewe huna pa kwenda.
Lakini mimi nafikiri ni changamoto ambazo huwa zinajitokeza tu kwa kila mtu. Naamini ipo siku tu na mimi nitakuwa vizuri.
Basi sawa, hamna shida. Naomba twende nyumbani. Naomba twende ukalale nyumbani kwangu. Alafu kesho asubuhi tunajua tunafanyaje. Sawa?
Yaani nikalale nyumbani kwako.
Ndio, twende. Sawa.
Sawa.
Kuwa na amani, usiogope, sawa. Nina uhakika utapata kazi. Kwa sababu kuna mtu nitawasiliana naye kesho. Wewe kuwa na amani tu, sawa?
Sawa.
Basi twende.
Utakuja kuniua we mtoto. Lakini pia huu ni mfano unaodhihirisha sahihi ni namna gani mimi niko tayari kwa ajili yako. Wala usijali. Take care sana unapokuwa katika hii mitaa, kwa sababu vijana wengi hawajatulia.
Ah, sister yake wewe. Okay, nakuona. Huko unatokea wapi?
Nimetoka kumsindikiza dada huko.
Yaani sister yako ile cheupe
Eh, Dafeti.
anaelekea wapi tena? Mbona ghafla ghafla kama ushuzi?
Unasema mimi.
Nakuona kuna vitu vyangu hapo.
Wewe tena, ole wako.
Ah, sikia sasa. Mimi hapa nilipo nina njaa. Hapa naenda kutafuta, baadaye nikirudi nikute chakula tayari nile. Sio nile tule. Sasa leo mkinisusia au leo ukinisusia. Si unajua vitu vyangu. Mimi na jioni nitakuja kwa hapa sasa hivi naelekea zangu mitikasi, kuna mali ya mtu anaenda kusukuma hapo. Si unajua?
Sijui mtoka kuiba wapi hapo sasa hivi.
Hem, tuheshimiane kwanza. Fanya kazi ya magendo.
Ah, mkuja bwana mdogo.
Safi, ndo nimefika.
Sasa bwana, taarifa zako ninazo. Yule mwanamke aliniletea. Kwa hiyo ondoa hofu kuhusu swala la kazi. Kazi imepatikana, ni kiwandani, na kile kiwanda kinazalisha madaftari. Nitaongea na jamaa ili uende jioni ukaanze kazi pale.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Nashukuru sana kwa sababu nimezunguka sana mtaani nikitafuta kazi sijabahatika kupata. Kwa hiyo kwa kuwa ni tayari connection nimeipata, nashukuru.
Sasa basi, mimi nakuhimiza tu, utapoenda kufanya kazi pale, Kafanya kazi kwa nguvu zote, jitihada zote, ili ufanikiwe na wewe, na ukumbuke huko nyuma akina nani amekusaidia. Maisha yako hivi, usije ukaenda kufanya kazi pale ukabweteka, mdogo wangu, utapotea. Mimi nakusihi nenda ukafanya kazi, nitaongea na bosi bana, ashafika kijana, ili jioni uende ukaanza kazi pale. Umenielewa?
Nashukuru sana kaka, maana
Unajua yale mazingira alivyonieleza yule sister, kwa kweli aligusa moyo wangu, yaani mpaka nikaamua nitoe nguo zangu ili akuletee uvae. So unaona sasa hivi unapendeza.
yani kweli nimependeza.
Sema nini? Big up.
Ah, sawa.
Mbona kama uko sawa, shida nini?
Unajua nini? Na mpenzi wangu naye alikuwa ananipenda sana. Kwa kifupi tulikuwa tunapendana, lakini sasa hivi naona kama upendo wote sasa hivi umeisha. Maana hata simu zangu nikimpigia hapatikaniki kabisa. Yaani muda mwingine mpaka naishiwa hata pozi, sijui hata nifanye nini. Kuna nikuta muda mwingine yani nakuwa mpaka na mawazo sana.
Konso, katika maisha mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Utamu wa hisia siku zote ni kutumika ipasavyo. Yaani inamaanisha wewe unapompa mtu hisia ambaye hawezi kujali hata kidogo juu ya wewe, ni matumizi mabaya ya hisia. Konso, jaribu kufungua moyo wako juu ya mimi. Kwa nini unaunyanyasa sana moyo wako? Kwa nini unateseka? Mimi nakupenda sana wewe, lakini pia wewe unavyozidi kuwa mnyonge mbele ya mtu ambaye anashindwa kukujali wewe, hata Muumba pia unamkufuru, unakuwa unamkufuru Muumba. Lakini pia umeliona hili jani, unafikiri kwa nini limeanguka hapa na lisiangukie kule pembeni? Ni kwa sababu limeona hapa ni sehemu sahihi ambayo haliwezi kuoza wala kuharibika. Lakini laiti lingeangukia kule, lingekanyagwa, mwisho wa siku lingesinyaa na kuharibika. Yaani mimi ninachomaanisha ni kwamba mimi kukuganda wewe ni kwa sababu wewe naamini ndio mwanamke wa maisha yangu. Kama nitampenda mwanamke mwingine ataniharibia future ya maisha yangu. Konso, mimi naamini wewe ndio kabu sahihi katika maisha yangu. Kwa tabia ambazo siwezi kuzielezea sifa zake. In short, wewe ni mwanamke ambaye kila kitu naona uko sawa mbele yangu. Nakupenda sana Konso. Nipe nafasi mwenzio.
Odi. Dafeti.
Karibu.
Asante. Vipi?
Fresh.
Namuulizia Dafeti vipi, nimemkuta?
Na Feti? Feti ndo nani?
Hata hajawahi kukwambia kwamba ana rafiki yake anaitwa Rabani. Mimi ndo rafiki yake anaitwa Rabani.
Sema nilitoka tu miezi kama 5 hivi ndo narudi, nitaka nimuone tusalimiane kidogo. Tunajua tena muda umeenda.
Samahani mzee, utakuwa umekosea nyumba kwa sababu hapa hamna mtu anaitwa Feti.
Hayupo kabisa ndani?
Usikielewa nini chali yangu? Nikwambia hapa hamna mtu anaitwa Feti.
Sawa, nashukuru. Alex, vipi? Mbona upo katika hali kama hii? Yaani mimi nilitegemea miezi 5 yote ambayo imepita, at least utakuwa umesonga mbele. Kumbe ndo umezidi kupiga hatua kurudi nyuma. Shida ni nini hasa?
Unajua maisha yanayopitia ni afadhali ya ua ambalo lilinyauka likapata mtu anaweza kulistiri, lakini maisha yangu yanazidi kuwa mabovu. Maisha yangu ni maisha ambayo hata kesho yake naona ni mbovu pia. Nashindwa kuelewa shida ni nini, kwa sababu kila sehemu naojaribu kugusa ili niweze kupata riziki inazidi kuwa ngumu pia. Labani, nimefurahi kukuona, lakini pia nimejikuta ni mtu ambaye kila nikikutazama wakati huu mpaka nahisi aibu, kwa sababu maisha ambayo mimi niliishi na wewe ni maisha mabaya sana. Ni mtu ambaye nilishindwa kukuthamini wewe, ni mtu ambaye sikujali kuhusu wewe, lakini hii yote niliamini kwa sababu labda kuwa na kitanda, kuwa na vijana kabisa shida ya maisha.
Ukweli ni kwamba ujana ni maji ya moto na hapo ndo ulipofeli. Lakini niseme kwamba hata mimi nimefurahi kukuona, japo nasikitika tu kwa kitu kimoja, kukukuta katika hali kama hii. Usijali, ila ningependa tu nikwambie kitu kimoja ambacho kitakusaidia hata mbele. Usimdharau mtu kwa maana hujui kesho yake. Hata ukikuta ninaokota makopo, nipe heshima yangu. Hakuna mtu ambaye aliumbiwa kwamba wewe utakuwa maskini, huyu atakuwa tajiri. Kwa hiyo kesho ni fumbo kiufupi. Sina maneno mengi. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hapo mbele, kuna sehemu moja tu anauzia jelo 200, nipata tela ya miogo.
Sawa, lakini ningependa turudi nyumbani kwanza nipaone mtaani, alafu tutarudi huko uende kula. Utakula zaidi ya miogo, utakula chochote kwa leo, ni ofa.